Ebana serikali ya wezi, serikali ya watekaji nyara, serikali ambayo haitaki kusikiliza sauti za vijana. Kila wakati Gen Z wanajitokeza pale kwenye street, wao wanapigwa na tear gas na wale mapolisi, polisi ambao siku zote wanaamrishwa fanya hivi, yani wanafanya jinsi ambavyo wale vigogo wako pale juu, akina Kasongo, jinsi ambavyo wanawaambia. Sauti ya ground inasema aje? Jamani, kila mtu hapa Mkenya amechoka, si tumechoka zote. Ukweli usemwe, hakuna haja ya sisi kushinda hapa tukibeat around the bush na kizungu mingi. Tuambie serikali hapa na hapa hamtupeleki vizuri. Just imagine rais mzima wa nchi, rais wa taifa mzima, yaani amechorwa pale kwenye cartoon na hiyo likamkasirisha sana jamani. Wewe kama rais umefikaje pale bila kucriticiziwa? Wakati vijana pale kwenye ground, vijana wa miaka 20 wanakukriticize, alafu wewe unachukua ile opportunity badala ya kuapprove wrong ama kutengeneza ajira ya hawa vijana watoke pale kwenye kuwa cartoonist, kazi yako ni unaendea pale vijijini, unaendea pale mtaani, mili za kwao tunazipata kule River Yala, zingine mili tunapata imekatakatwa inatupwa pale kwenye kware. Ni mambo ambayo inaonyeshana udikteta mkubwa. Alafu wakati vijana ama wanabloga wanatokelezea hapa kwenye street, wanajaribu kuongea, kusema serikali hapa jamani, mnafanya vibaya. Kasongo jaribu kubadilisha haya. Tunaona mnawakemea zaidi mkisema hao ndio mashetani, ili hali sisi tunajua nyinyi ndio mashetani wakubwa. Unajua ukweli sana lazima usemwe. Ukweli tunajua unauma sana. Watu wanakufa, hakuna madawa pale hospitali, ili hali nyinyi mko na nguvu ya kushinda hapa mkiwa kwa vipaza sauti juu ya magari, mkitoka kaunti moja mkienda nyingine, mkisema jinsi ambavyo mtawafanyia wananchi kazi. Mtawafanyia vipi kama sasa hivi hamjawafanyia? Tusidanganyane. Tusikuje hapa na mastori kibao, stori za kizungu mingi. Huu sio wakati. Huu si ule wakati wa kutishiana. Mimi najua hii lugha bora kuliko wewe. Sijui huyu hang'oi, huyu sijui ana shram. Anakuja akitwenya. Sasa hivi ni wakati murwa zaidi wa kutetea hao vijana. Kuna vijana wengi sana wameweza kutekwa nyara ati juu ya kuchora picha, juu ya kutoa sauti ya kwao pale kwenye mitandao ya kijamii. Alafu huyu huyu mwenye anawateka nyara, Kasongo, yeye anachukua kipaza sauti pale mbele ya kanisa, mbele ya umati, anaanza kujipiga kifua. Vijana hamjui kuliko mnaelekea. Kama vijana hawajui ni wapi wanaelekea, si wafunze njia ya kuongoza na watajua mahali ambapo wanaelekea. Kama wewe unaona ni vipofu hawaoni mbele, si ni wewe umewaekea pazia na ndiyo maana hawaoni mahali ambapo wanapoenda. Rais, wacha kudanganya Wakenya. Kumekucha, tuko 2025. Hizi sauti zako potovu unaamkia kuwaambia sijui tutafanya hizo promises, weka kando kabisa. Sisi hatutaki promises hata moja. Enda ufanye kazi, ukuje uambie vijana, nimefanya hili. Sikuambilia, lakini nimefanya hili. Sasa vijana wataanza kukuamini, lakini kama kila mara ni in 6 months time, sijui baada tumetenga bilioni 50, 20, potelea mbali. Hiyo upuuzi peleka huko mbali Sugoi, sisi hatuitaki tena, kwa kuwa imeweza kuharibu nchi. Marafiki wa kwako, wa ndani wa kwako, wanaweza kataa kukuambia jinsi ambavyo mambo yako kwenye ground. Wewe unaonanga mambo tu mtandao mtandao, unadhania ni mchezo mchezo. Kazi yako ni kuorder, sijui fanya hapa hivi, we jamani wewe, fanya hivi, sijui yeye, Peleka huko pundamilia wewe. Hapana Kasongo jamani, hiyo sio njia mbadala ya kuongoza nchi. Ati ukiona kijana ameamka asubuhi na mapema akasema viva hapa, hii ni uongo. Kwani hii nchi wakiongozwa na Morara Kebaso wametembea nchi nzima, ambapo ulikuwa una launch hizi project Gushi. Unaambia vijana jinsi ambavyo hii barabara itawekwa lami. Vijana wameweza kutembea huko kote, wakaona hakuna lami hata ya mtu hata moja hivi. Makosa makubwa. Ilhali wanapotokelezea hapa kuongea wakisikana na viongozi wengine, wajaribu kusema hapana, hii sio ile njia tunataka kuenda. Wewe nayo unajipiga kifua, juu umejikausha, akili ya udikteta imekujaa. Yaani nasikia mlezi wa kwako alikuwa rais wa pili wa nchi Daniel Toroitich arap Moi, jinsi ambavyo alikuwa anateka watu nyara, anaenda anawafungia kichumba fulani pale Nyayo House, ambapo alikuwa anawatesa watu na watu wengi wakaweza kupotea, wengine wakaweza kuaga dunia. Na jamani, ikafikia takriban mahali ambapo wananchi walisema tumechoka, na kila mara walipokuwa wanajaribu kumchagua rais mwingine, Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anaibia zile kura, anajiwekea, hadi mahali ambapo wananchi walisema sasa hivi tunajua umezeeka, nenda zako. Akawaachia Uhuru Muigai Kenyatta, wakapambana na Mwai Kibaki, lakini hakutoboa kwa kuwa wananchi walikuwa wamechoka. Wakamchagua Mwai Kibaki hadi miaka yake ya kumaliza tamu za kwake zote mbili ilipofikia, akaachia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta naye akaongoza miaka 10 yake. Sasa tuko serikali ya kwako, serikali ambayo wananchi walikuwa wameitegemea sana, itaweza kubadilisha mambo na ijaribu tu kurekebisha makosa fulani, na ukaapa kuwa hatutawahi ona miili ya watu ikipatikana huko Kwale, huko Yala. Nakumbuka siku moja ukiambia wanahabari hivi, kuna container fulani hapa Nairobi ambapo watu walikuwa wanachinjwa na power saw. Ulisema hivyo na ukasema ukaapa ya kuwa Mungu moja, mambo kama haya hatawahi rudiwa tena. Sasa hivi jamani, kuanzia Mombasa hadi Turkana, Kisumu hadi Mandera, kila mtu anajua hii serikali jinsi ambavyo inafanya mambo kwa kifua. Ukijaribu kupinga useme hapa hapa mmekosea, hapa hii ni usherati mkubwa, unyama mkubwa, wanakukujia. Just imagine vijana ambao wameabductiwa, akina Moteti, akina Brian, akina Alex Kibet, jamani, akina Kibet Bull, jamani, kama nchi tunaelekea wapi? Alafu ile siku umetokelezea hivi umeanza kuongea kusema serikali rekebisha hapa, wanakukujia. Hiyo ni tabia gani? Kasongo, sisi tumechoka, tumechoka na uongozi wako. Sisi tunangojea IEBC iweze kutengenezwa, iweze kurudishwa mahali ambapo tunaweza chaguana tena, ili sisi tuweze kuregister kabisa, tupate tiketi ya kukupeleka nyumbani kwenu Sugoi 2027. Sisi hatuchezi, wananchi tumechoka, wanahabari pia tumechoka zaidi. Kila siku hakuna habari tunaweza tengeneza ya ati ulikuwa kulaunch project inayoonekana. Kila siku tuna report Rais Ruto ameweza kuripoti ama kuahidi Wakenya ametenga hii. Hatutaendelea hivyo tena. Tusipoongea sasa hivi, nisipoongea mimi sasa hivi, kizazi kijacho kitakuja kitakuuliza, e bana, baba, hapa uliweza kufanya nini? Nilikuambia hivi na nitaishi kukuambia hivi, ukweli Hufichiki, lakini uongo hata ujaribu kuuficha na utaonekana tu jamani, na ukweli wa mambo utakuja kuonekana, usema hapa jamani alikuwa anadanganya. Si uliwaambia watu chini ya miezi 6 utakuwa umebadilisha uchumi wa taifa, mambo yatakuwa mazuri, unga itakuwa ikinunuliwa shilingi 50 ya Kenya. Sasa hivi sijui unga ni pesa ngapi. Ni watu wangapi wameweza kufutwa kazi chini ya uongozi wako? Kampuni zinahama kutoka hapa nchini Kenya zinaenda hapa kwetu Tanzania. Ni jambo linachokesha kuona, yani kampuni zote zinatoka hapa zinaenda hapa kwetu nyumbani Tanzania, zingine zinaenda hapa jirani Uganda. Inasikitisha sana, hadi inafikia mahali unajiuliza, kwani sisi tulikosea wapi? Mungu, kwani sisi tulikosea wapi? Ukatuumbia na ukatupatia viongozi ambao wanaonesha utovu wa akili. Hawana akili, hawana jamani. Tuelimishane. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. Tunasema ukweli, wapende wasipende. Jina langu ni Anthony Jenga, hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Watu wangu hapa, tuonane. Bye bye for now. Peace. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.